Na athari ya kutokuamini akhera, tatizo lake nini? Ni kwamba dunia utakuwa uwanja wa fujo. Kila mtu asema ukipata ndo umepata, ukikosa ndo umekosa. Sisi Waislamu tuna ile nimekosa hapa Mungu atanilipia, nimedhulumiwa Mungu atanilipia. Manake una kidogo namna ya kutulia, kwa sababu naamini akhera itarudisha. Lakini kama huamini akhera, tatizo kubwa sana. Na mtu asiamini akhera hajui kusamehe. Maisha atakuwa na kisasi, kwa sababu anaamini kuwa amalize mambo hapa hapa. Ndio maana wazee wetu walikuwa na maneno, mtoto akifeli skuli anaambiwa kufeli masomo si kufeli maisha. Kwa sababu ikiwa mtu akifeli masomo manake kafeli maisha, atachanganyikiwa yule. Na wako watu kweli walifeli masomo wakaingia kwenye maisha, wakawa na maisha mazuri kuliko wale waliopasi. Kuna watu nawajua mimi wamefeli form 4 wakaenda wakaingia kufanya kazi za binafsi, biashara au fundi. Halafu wao wenzao waliopasi wakaenda mpaka form 6, wanarudi tena kwenda kukopa kwa wale waliokuwa wamefeli form 4 madukani, bwana nikopeshe sukari yake.
Hata leo yapo mwalimu, hata leo yapo.
Ha?
Yaani kwamba aliyefeli form 4 ana maisha mazuri kuliko aliyepasi.
Wapo.
Yapo mpaka leo.
Kwani ngoja nikwambie, matajiri wakubwa katika bara la Afrika hawana digrii hata.
Ndio.
Wale matajiri wakubwa katika bara la Afrika wao wenyewe hawana digrii, lakini waliowaajiri wana digrii 1, 2 mpaka 3, na wao ndo wanaowalipa mshahara. Bosi ni yeye ambaye pengine hata form 4 hajafika. Kwa hivyo usifikiri kufeli masomo ni kufeli maisha. Hasa maisha yanaendelea baada ya skuli, baada ya shule. Kwa hivyo ukiharibikiwa duniani ipo akhera. Lakini ukiamini hakuna akhera utakuwa na tatizo kubwa kwelikweli katika hii dunia. Kwa hivyo akhera inasaidia kuwatuliza watu wanapoharibikiwa hapa duniani. Na si upande huo tu, hata upande wa mafanikio. Mtu akipata akiamini hakuna akhera anatamba, mimi ndo mwenyewe najua nimepata, nimeweza. Haamini kwamba akhera ataulizwa ulichokipata ulikipata vipi, halafu umekitumia vipi, atakuwa tatizo. Lakini akiamini kwamba nitaulizwa nimekipata vipi na nimekitumia vipi, atakuwa na tahadhari, atakuwa na nidhamu, atakuwa na adabu. Ikiwa kwa elimu, ikiwa kapata mali, ikiwa kapata cheo, ikiwa kapata umaarufu, bado ataendelea kuwa na adabu, kwa sababu anaamini hii ni neema na nitaulizwa siku ya Kiyama kwa neema niliyopewa. Kwa hivyo akhera, kuamini akhera kuna msaada mkubwa katika maisha haya haya ya dunia. Tumefahamiana vizuri hapo?